Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Bwana, kwa mara ya kwanza Allan Okello anafunguka tena kuhusiana na yale ambayo yanaendelea mitandaoni. Of course, pamekuwa na maneno mengi sana, lawama za hapa na pale, mambo kadha wa kadha ambayo wamekuwa wakiyazungumza watu wa nje kuhusiana na kiwango cha Allan Okello. Of course, Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa zaidi katika usajili wake wa dirisha dogo hapa nchini Tanzania. Sasa mwisho wa siku maneno yamekuwa yakirudi kuhusiana na kiwango chake mpaka hivi sasa ikiwa bado hajafanikiwa kuingia kambani hata mara moja, jambo ambalo linawafanya watu kuwa na mashaka juu ya kiwango chake. So hii imemfanya na yeye aweze kurejesha maneno na kujibu kile ambacho kinaendelea. Of course inakwaza na inaumiza kama watu ambao wamekupokea kama mgeni, dakika chache tu wanaanza kukusema na kukubeza. Hii inatoa tafsiri mbaya zaidi. So mwisho wa siku Allan Okello amekuja na majibu haya. Tumsikilize anazungumza nini na nini ambacho anamaanisha. Huyu ni Starboy, kijana mdogo lakini kiwango chake ni kikubwa pia. Amekuwa na performance nzuri na kiwango bora zaidi. Kikubwa kinachonifurahisha kutoka kwake ni miongoni mwa wachezaji ambao wana skills kubwa na wana kiwango kikubwa sana kwenye uchezaji. Anajua nini cha kufanya, anajua nini afanye na anapenda namna gani ya kuendesha nafasi yake akiwa ndani ya uwanja. Akipata mpira Allan Okello lazima utaona mpira unakwenda mbele, sio mpira unarudi nyuma. Kwanza hiyo ni sababu inayomfanya aendelee kupendwa zaidi na Engineer, sababu Engineer anajua mpira. Allan Okello kila anapopata mpira anaangalia mbele, alafu pia ana pasi fulani hivi ambazo ni za faida sana kwa timu, hasa ikiwa inashambulia. Lakini bahati mbaya tu ni kwamba katika mechi zote ambazo Allan Okello ameingia kwenye mechi ambazo timu imeingia kwenye michezo migumu yote ambayo wamecheza. Yani michezo yote ambayo Young Africans wamecheza ni migumu, kwa sababu Allan Okello ameingia mechi yake ya kwanza unaenda kucheza na National Al Ahly, mechi ya pili wanacheza na AS FAR Rabat, mechi ya tatu wanacheza na JS Kabylie. Of course ni michezo migumu kweli kweli. So Allan Okello anatoa ujumbe kwa wananchi na watu wengine, anawaambia kwamba the time will tell, kwamba muda utaongea, kila mmoja atatoa ushuhuda juu ya kile kinachoendelea, kwamba kipi ni bora zaidi kati ya hivyo ambavyo vilikuwepo, kwa sababu kuna mambo ambayo yalipaswa kuendelea ambayo kimsingi yamejificha ndani, na yeye anaamini kwamba uwezo wake upo na kiwango chake kipo na anakijua vizuri. So ni jambo ambalo wananchi wanapaswa kumpa muda tu na kumsikiliza na kumuelewa nini ambacho yeye anakifanya, kwa sababu anajua nini ambacho anafanya na muda.